Oh, kisa.
Dadangu nimekuita hapa kwa swala moja la huyu mdogo wetu Angel. Kama unavyoona sasa hivi shule zinakaribia kufunguliwa, alafu ndio hivyo familia hatupatani. Na kama unavyomuona Angel mwenyewe sasa hivi haeleweki. Mara anataka kujinyonga, mara kanywe vidonge. Kwa hiyo sio ile swala tukanyamazia, mwisho wa siku likawa swala kubwa ambalo likatuletea changamoto katika familia. Siku zote ukuta wenye ufa ndio upo hatarini kudondoka.
Lakini kakaangu hata mwenyewe sielewi yani. Kaka Sam ndo mkubwa lakini sasa yeye anawaza tu kuuza nyumba yani. Ila sasa utakufa vitu tuongee naye kaka Sam. Maana samaki mkunje angali mbichi. Huyu mtoto asome na shule zinakaribia kufunguliwa saa hizi.
Kweli. Alafu pia kabla ya kuongea na Kasamu, watakiwa tuite kikao cha familia. Maana kwa jinsi tunavyoelekea humu ndani tutakuja kuuana.
Na kweli maana saa hizi yani kila mtu yuko busy na mambo yake. Yaani humu ndani tunakoelekea huku kubaya. Mungu tu atusaidie kwa kweli.
Unajua ni muda sana tangu mzee tulienda kule kumzika, hatujawahi kwenda tena kutembelea kule makaburini.
Ni kweli. Yaani kila mtu yuko busy tu. Hata kuwaza hatuwazi.
Basi mi ilo swala kwenda si kutembelea makaburini, naona siku ambayo tukikaa kikao ndio tulizungumzie.
Itakuwa vizuri. Tuone wanasemaje.
Maana kaka Samu ndo msema kauli ya mwisho, japokuwa ndo hivyo naye. Yaani simuelewi kakangu, lakini sasa hivi simuelewi yani.
Ni kweli, inabidi tufanye hivyo.
Basi sawa, wewe unaweza tukaenda kuendelea na kazi zako.
Ah, sawa.
Oa vipi, mimi nakupa michongo dakika za mwisho unapotelea mitini. Simu zangu unapiga ushiki yani. Eh? Au unaona raha mimi ninavyokuja kuja hapa kwenye kibanda chako nauza sura eh? Unachukulia poa yani fiti.
Ah, Kachale, kwani ugomvi? Mimi nilikuwa nimepanga nikutafute nikupe mrejesho mzima. Yule bwana jana nimekutana naye. Nimefanikiwa kuongea naye. Lakini aliniambia anajisikia vibaya sana, kichwa kinamsumbua. Hivyo naomba nipe siku 2 tu, mimi ni mwanamke nitajua nampataje.
Wewe siku 2 vipi? Yaani kwa kile kiboya kinyangalika kidogo kile nikajua ushamaliza mchezo. Sikia, nakupa kete ya mwisho. Unampata Sam.
Nampata.
Ile familia nishakuelekeza mwanzo mwisho unaijua. Nataka uanze na Sam, yule boya tuliloba.
Unajua Sam mkia katoka mjini.
Katoka mjini vipi? Mtoto wa Buza katikati pale. Mtoto wa Iringa aje kukushinda mla mbwa tu. Tumia akili bwana.
Kachale, Kachale. Sawa, mimi nimekubaliana na wewe. Lakini makubaliano yetu yanabaki pale pale. Sio tufanikie hilo deal kwaja wakanigeuka. Aisee, nitakudhalilisha. Sitakubaliana na hiyo kabisa. Naomba lielewe hilo.
Ulifile walipi? Unaniweza? Mimi ndo Kacha Kachale. Kuna muda nakupwa, kuna muda najaa. Zingatia.
Vipi, umefikia wapi?
Niliongea na Kachale lakini namuona yupo kimya, namngojea yeye tu.
Sikia sasa, kama umesema unamsubiri Kachale na yeye yuko kimya, mimi nafikiri hakuna kinachoshindikana. Hapo cha kufanya ni kuchukua hati na kuniletea. Mimi namaliza kila kitu.
Ni jambo gumu kidogo kwa sababu mafuta yakiwa jikoni yametulia, maana yake yamepata moto. Ukiweka kidole tu lazima utaungua. Kaka Chale yupo kimya, itakuwa na mpango mwingine.
Kasha, chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Alafu usichokijua umezungukwa na watu hatari sana. Umeona kakako? Nilikupa ile ya kakako umechukulia kawaida. Sasa na dada yako kaingia kwenye hii ligi. Unakosa vyote.
Dada yupi?
Kasha, mbona unakuwa kama zungukuku ulimwengu uko huku? Kila siku nirudie. Kakako si alikwambia, nilikwambia yuko moto anataka auze nyumba. Anang'ania ile hati. Sasa na dada yako naye. Yule nani yule? Mweupe yule.
Dadani.
Yes. Naye baba kuna kitu anakifanya. Ukichelewa. Mimi nafanya kwa kusaidia tu.
Kweli hapa kuna kitu ambacho umenishtua. Ndio maana hakuna tofauti kati ya Mwafrika na mzungu. Ndio maana mzungu pia ana kimvuli cheusi.
Na ukizubaa unaweza kadhani albino ni mzungu kama ukiwa umelewa au umetoka usingizini.
Basi poa, ngoja mimi nikakuchukulia tunaja nayo sasa hivi.
Ha?
Tuimalize.
Sasa hivi.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Kasha wahi.
Sasa hivi.
Haya yote kisa mali. Oh, kisa.
Kaja. Wamejaa. Na mjaza huyu na dada yake. Mjini, mjini shule.
Yani kisa, kisa, haya yote kisa mali, urithi wa mali, oh, yeah. Kisa, kisa.
Yaani natamani ningekuwepo.
Hakuna kitu. Watoto wa mkondo tunatujua. Kwa hapo watu hao wawili tukamaliza kila kitu.
Alifurahi. Nimekumbuka. Yaani mkae kwa kutulia. Yaani kabla sijasahau, si mnanijua mifiriji aligandishi.
Tunakujua. Una shombo.
Sasa ninaua ubuyu huo.
Tupe mbona friji lako siku hizi kabati?
Hivi mnajua kama mnaletewa wifi mwingine?
Wifi? Kwa nani?
Kasha.
Aibu naona mimi.
Yaani hiyo juzi kati katika mishemishe zangu nimemkuta na kichochoroni na hilo tunya hilo. Dada mnene huyo. Mweupe kama papai. Yaani sasa
Jamani, matanda tumechoka, matanda mwatutaki.
Kaa kwa kutulia. Yaani anamwambia mama, oh Kasha, mimi nakupenda. Sije nini na nini. Mimi nataka tujenge familia bora, sije mama bora, baba bora. Nikamwambia wewe dada wewe, unataka ujichomeke wapi? Oh, mimi nampenda Kasha, sijui ndio hivyo mpenzi hayachagui. Nikasema, hii mbona balaa?
Haya, hii shoga na umbea wako Lukia, Lukia umbea. Ni hivi kazi yetu imekuwaje? Maana tangu tulivyokupa usemi chochote. Lukia, una shida gani?
Hivi jamani mnataka nikurupuka? Unaona kutongoza kazi rahisi eh?
Muwe nawe kaka Sami yule ndo akukushinda wewe jamani.
Wakunishinda lazima kwanza nijiandae, sio kwamba nanishinda, kujiandaa lazima.
Kujiandaa unaenda vitani udugu.
Hata kama siendi vitani. Wewe Kisumu ulimtongoza?
Ha, mimi naonekana ninaweza nikatongoza
Ah, kumbe wewe huwezi kutongoza, ila wazee ndo wanaweza.
Wewe hiyo kazi.
Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Mimi niwe mtu wenu nitafanya hiyo kazi. Unadhani nitaingia tu kichwa kichwa pale na ile midevu yake atanielewa? Mtu ana mwanamke tu huko.
Sasa hizo dharau.
Eh?
Mbona sasa kichenchede?
Mimi hapa hivi hivi mwili hivi niingie kichwa kichwa atanielewa?
Ila kuna muda kweli kama tunakuonea.
Kwa hiyo hapa mkae kwa kutulia. Mimi ndugu yenu kazi yenu nitaifanya itaisha. Lakini ndio hivyo. Siwezi tu nikaingia tu kichwa kichwa. Yeye mwenyewe atanielewa. Hivyo twendeni.
Ah, bwana.
Unayosema ujitahidi kula.
Jitahidi na wewe.
Ana mzee Mponda sikuwaunga wose wezee wakale muno na kuna yose kunigembela mie akunga sikunga sikunga iyo mbuli kwanzia vino aluse sikuyunga wose weze wakale muno.
Kisa, oh kisa, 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 yote kisa mali, yani kisa, kisa, haya yote kisa mali, kisa, kisa, kisa mali.